Jina langu naitwa Ali Ruben Mwafongo, ni mheshimiwa diwani mstaafu wa kata ya Makambini na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma mstaafu 2015 2020. Kwanza nichukue nafasi hii kabisa kukushukuru mwandishi wa habari kwa kunitembelea, na kama ambavyo tumeweza kukutana hapa niweze kuzungumza machache nikiwa kama Mtanzania. Jambo la kwanza kabisa, kwanza nipongeze mazungumzo ya Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa kwa maliziano yaliyokuwa yanaendelea na yanayoendelea hususan kwenye taifa letu, taifa ambalo limekuwa giza kwa muda mrefu. Yani tumekuwepo wanasiasa kama hatupo, yani huwezi ukafanya chochote na huwezi ukazungumza chochote, lakini wakati huo tunajua kabisa siasa ni kama injili. Yani huwezi ukasema wewe ni mchungaji alafu hutoi injili yoyote, kwa hiyo inakuwa haina maana. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Mwenyekiti mpaka pale alipofikia, na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara, kwamba sasa vyama vya siasa viweze kufanya siasa zao na mikutano ya hadhara. Kwa hiyo nafikiri ni jambo muhimu, na kama Mtanzania mzalendo wa nchi hii, naamini nchi inajengwa na sisi sote, kwa sababu tunaamini tunapofanya mikutano sisi kama vyama vya siasa tunaikumbusha pia serikali kwa sehemu ambapo wamesahau kwamba wanatakiwa wafanye hivi. Sasa wanapokuwa wamekaa kimya na wao wanajitekenya na kucheka wao wenyewe, mwisho wa siku wanaumia ni Watanzania wote wote kwa ujumla, bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo jambo hilo nafikiri binafsi nilipokea kwa mikono miwili, na niendelee pia kuendelea kumpongeza mwenyekiti pamoja na timu nzima ya kamati kuu kuendelea na mazungumzo haya mpaka mwisho wa siku. Tunaamini nchi hii itatengamaa na kila mmoja atapata haki yake. Lakini jambo jingine ambalo pia niendelee kusisitiza na nitaendelea kusisitiza ni jambo la katiba mpya. Katiba mpya ni jambo ambalo sio takwa la chama fulani, ni takwa la Watanzania wote kwa ujumla. Lakini inawezekana wengine wakawa hawana sehemu pa kusemea. Kwa hiyo tunapoona viongozi wetu wanafanya vile, basi na sisi kama wanachama na Watanzania kwa ujumla, basi tusaidie hili jambo ili mwisho wa siku tuweze kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ili sasa wananchi waweze kupata kiongozi ambaye tunaamini wanapokuwa wanapiga kula kwa kwenye box la kula, kula zao zihesabiwe na atangazwe mtu ambaye ni mshindi kwa halali kabisa pasipo kunyang'anywa. Kwa hiyo hili niendelee kusisitiza na nimsisitize tu Mheshimiwa Rais kwamba jambo hili aliangalie, na tumepata Mheshimiwa Rais kwa maana ya mama yetu, tunaamini ataliangalia hili kwamba hili jambo limtoke mikononi mwake, hata anapotoka madarakani basi na sehemu ya kumkumbuka kwamba aliweza kuondoa mkwamo wa katiba na tumeweza kupata katiba ambayo ni katiba ya Tanzania. Lakini jambo jingine nizungumzie tu mustakabali wa mji wetu wa Tunduma, sababu mimi nimekuwa kiongozi wa mji huu kwa muda takriban miaka mitano nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini nimekuwa kiongozi zaidi ya miaka 11. Mimi nimeanza wenyekiti wa serikali ya kitongoji hapa toka 2008, kulikuwa na uchaguzi mdogo, lakini baadaye 2009 uchaguzi wa serikali za mitaa nikachaguliwa pia, nimeongoza mpaka 2014, 2015 wananchi wakanipa nafasi ya kuwa diwani wa kata hii na mwisho nikawa mwenyekiti wa halmashauri ya mji huu. Niseme tu kwamba yanayoendelea kwenye halmashauri yetu, na nadhani waheshimiwa madiwani waliopewa ridhaa ya kusimamia mji huu wanapaswa kuwa makini, kwa sababu hawawezi wakawa wanaamka tu wanakuwa na jambo ambalo kimsingi wananchi wanakuwa hawajui. Tunaanza nikianza na stendi kwanza, stendi ambayo na kimsingi nimsikia katibu mwenezi sijui sisi msio katibu wa Momba akisema kwamba stendi ile Chadema ndo walioipitisha stendi ya Mpemba. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri hakuna sehemu yoyote ambayo tulipitisha kuwa Mpemba kuwe na stendi kuu ya mabasi. Tulipitisha stendi kuu kwenye kata ya Makambini ambayo nafikiri hata wananchi wao wanajua, ni mashahidi. Tulitangaza, yani taratibu zote zilifanyika na watu waliomba wakatoa 20,000 zao, waliopata kwa wamepata wakaenda kulipia mpaka 100,000 ili waweze kujenga nani vibanda vyao vya biashara kwenye lile eneo la Makambini. Lakini mwisho wa siku tukiendelea na majukumu yetu hususa kusimamia maendeleo kwenye mji wa Tunduma, Ilitokea sintofahamu baina ya madiwani kwa maana ya halmashauri na mheshimiwa DC aliyekuwepo kipindi hicho. Tukawa na mgogoro ule ambao ulidumu takriban mwaka mzima na kitu. Kwa miradi mingi ambayo kimsingi sisi kama madiwani tulikuwa tumeipitisha, wakabaki wanaibadilisha mheshimiwa DC na wataalamu waliokuwepo pale, na ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi waliendelea kushangilia kwamba yanayofanyika nafikiri wao waliona kama ni mazuri, lakini mwisho wa siku kuonekana ni kuwaumiza wanatunduma. Na leo kilio hiki sasa sio cha DC. DC sasa hivi alihamishwa huko sehemu nyingine, na juzi mkeka nimeuona hapa tena ametolewa pale ilipokuwa ameenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni waase tu kwamba kama madiwani wanapaswa kusimama na wananchi. Jambo lolote lenye maslahi na wananchi, wao ndio wasemaji, wanatakiwa walizungumze kama madiwani, na mwisho wa siku wanapotoka nje wasiseme mkurugenzi amefanya. Mkurugenzi ni katibu tu wa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa anatekeleza yale ambayo nafikiri madiwani wamepitisha, afu mwisho wa siku yeye sasa anakuwa ni kusimamia utekelezaji. Kwa hiyo ile stendi imepelekwa pale, mimi nasema kupeleka stendi kwa maana ya Mpemba, stendi imeshajengwa, hatuwezi kusema hatuna stendi ya mabasi Tunduma. Stendi tunayo. Tunachozungumzia hapa ni matumizi ya hiyo stendi. Yaani matumizi ya stendi yamekuwa sasa ni maumivu kwa wanatunduma na watu wengine ambao sio wanatunduma, wageni wanaotoka maeneo mbalimbali. Anapotoka sehemu anafika Tunduma, alafu anaambiwa hapa ndio mwisho wa gari linaishia hapa. Yaani inawezekana taarifa zingine hatuzipati, lakini watu wanaumia, wengine wanaibiwa, wengine wananyang'anywa pesa zao. Yaani imetengenezwa kama ni sehemu ya unyang'anyi, watu wanapoteza mali zao. Kwa mimi ni washauri tu kwamba stendi ile ni sawa imepelekwa Mpemba, lakini wao kama madiwani ndio wenye mamlaka ya kujadili magari yakifika pale Mpemba yashushe abiria pale Mpemba, lakini mwisho wa siku yaje mpaka mjini, yawalete abiria wanaokuja mjini. Wakishamaliza wanaweza wakaanzia hata safari yao kwa okota okota abiria, wakashuka wakaingia Mpemba, wakalipa nani ushuru wa halmashauri, wakaendelea na safari. Hiyo pia inakuwa ni kuwapunguzia mzigo wa nauli wananchi. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda. Kuna siku nimetoka Mbeya, nimefika kwa kuchelewa, na sikuchelewa sana, nimefika Mpemba pale saa 3. Kilichotokea pale, kuna bajaji tu ambayo nao wanaamua tu kujitolea, ni kujitolea tu. Amefika pale anasema kutoka Mpemba mpaka Tunduma shilingi 5,000. Yaani mnaanza kuomba, yaani umetoka Mbeya mpaka Mpemba shilingi 5,000. Unatoka tena Mpemba hapo umeshafika Tunduma, kufika mjini Tunduma shilingi 5,000. Kwa hiyo utembee kwa shilingi 10,000. Kitu ambacho unakuta unakuwa ni mzigo mkubwa, na mwingine unakuta nauli ilikuwa ni hiyo hiyo, alafu labda ana familia. Kwa mwisho wa siku unakuwa sasa unawatesa wananchi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu madiwani, hili jambo liko mikononi mwao na wanaweza wakazungumza. Hili jambo sio la mkuu wa mkoa wala sio la mkuu wa wilaya, ni jambo la halmashauri kwa maana ya madiwani. Wao wapange utaratibu mzuri, gari ikifika pale ishushe abiria, lakini mwisho wa siku iwalete abiria huku Tunduma iwashushe, mambo mengine yaendelee. Na hiyo sio kwamba labda watakuwa wamezuia chombo fulani kisifanye kazi, kwa sababu ukiwauliza wanasema wametanua eti ajira kwa watu wenye IC. IC zitafanya kazi tu, kwa sababu kwani zamani zilikuwa zifanyi kazi, zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo wapunguze mzigo ambao kimsingi umekuwa ni mkubwa sana. Hilo ni jambo la stand. Lakini nataka nilizungumzie hapa, juzi nimeona ondoa ondoa ya wafanyabiashara barabarani, pembezoni mwa barabara. Jambo hili pia limekuwa ni jambo ambalo kimsingi naona unawaharibia watu mfumo wa kutafuta riziki, kwa sababu mtu yuko sehemu hapo ana muda wa takriban miaka kadhaa anatafuta fedha zake hapo ili aweze kufanya shughuli ambazo tunaamini itakuwa ni kwa ajili ya kuendesha familia yake, lakini kuna watoto wako mashuleni analipa ada kupitia pale anapofanya kazi. Kwa hiyo unapotokea tu umeamka tu asubuhi unasema kuanzia kesho hatuwataki barabarani, na kama tukizikuta meza zenu tutaziondoa, umeshampotezea mwelekeo huyu mtu. Lakini humwambii sababu ya kumtoa hapo barabarani ni nini. Yaani kwanza kuna siku nilicheka, yani unasema watu watoke hapa barabarani kwa maana ya barabara kuu humu pembezoni, lakini nimekwenda kuangalia ilipokuwa stendi kuu pale Majengo, watu wanafanyia biashara barabarani. Sasa unajiuliza, unamtoa mtu barabarani kwa ajili ya usalama wake au unamtoa barabarani kwa sababu kuna sababu zingine tofauti? Lakini muandalie mtu. Hawa watu walishaambiwa na Mheshimiwa Rais aliyepita ambaye ni marehemu kwamba wafanye biashara mahali popote, na wakapewa mpaka vitambulisho, wakachukua 20,000 20,000 za hao watu. Serikali ni ile ile yani, au serikali haijabadilika, ni ile ile. Leo unakuja unaondoa wale watu, unamtoa mtu hapa unampeleka huku, yani utaratibu unakuwa haupo. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali hii ambayo ndio inayoongoza taifa hili wawe na utaratibu, yani sio kwamba tu kila mtu anaweza kaamka akafanya vile anavyojisikia.
Utakuwa sasa ni kuharibia mifumo mizima ya wananchi, lakini hata hao ambao ni wapiga kura wetu, kwa sababu kesho, leo nawaondoa, kesho namwambia nini huyu mtu? Kwa hiyo sisi wajibu wetu kama vyama vya upinzani ni kuambia ukweli, na sio kwamba tunawaambia ukweli kwamba warekebishe afu mwisho wa siku sisi tunaamini wapiga kura wanajua, yani wapiga kura ambao ni wananchi wanajitambua. Kwa leo hawezi kusahau la leo hata lisahau kesho, ataendelea kulikumbuka tu. Kwa sisi tuambie tu kwamba hawa ni wananchi, na hata sisi viongozi ambao tutakuwa tumechaguliwa, uongozi unapita. Leo mimi ni kiongozi, kesho sitakuwa kiongozi, nitakuwa ni mwananchi. Lakini ukishafanya vibaya yatarudi tena ulikuwa unayafanya wewe, na wewe pia yatakuumiza. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi nijaribu kushauri hayo, lakini yako mengine mengi ambayo kimsingi ukiangalia, nikizungumzia mfano hizi barabara zetu hizi, nitaka kusahau jambo moja. Hii barabara ya kutoka Mpemba kwenda Transformer, hiyo ni barabara ni muhimu sana, muhimu sana, sio kidogo yani. Lakini kilichofanyika kwenye hiyo barabara, sijui alienda kuchukua kifusi wapi cha ile barabara. Mvua zikinyesha hata kidogo tu, hiyo barabara ipitiki. Utakuta magari yamelala, bajaji zenyewe zinatumia gia kubwa, mafuta yanayotumika ni mengi. Sasa unajiuliza, hivi madiwani wako wapi? Hao ambao ndio wasemaji wa sisi wa wananchi wako wapi? Barabara zipo nyingi ambazo yani tulifanya jitihada sisi kama madiwani ambao tumepita kwa maana 2015 na 20 kuwashawishi wananchi waweze kupunguza nyumba zao na kuweza kupata barabara. Mimi nilitarajia kwamba zile barabara sasa wenzetu wangeziboresha zaidi, lakini leo kuna barabara tulizifungua hazipitiki mpaka leo, yamegeuka ni makolongo. Kwa hiyo hebu wajitahidi kufanya kazi ambayo tunaamini kwamba wamepewa, hata kama njia ilikuwa sio njia sahihi kupata zile nafasi zao, lakini ndio madiwani waliopo. Kwa hiyo wafanye kazi wakiamini kabisa wanafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya Wanatunduma. Nafikiri mimi kama mwenyekiti mstaafu ambaye kuna vipaumbele ambavyo tulikuwa tumeviweka na sasa hivi ni mkwamo, mimi niendelee kuasisitizia tu kwamba tunapozungumzia maendeleo hayana chama, tuzungumze kwa vitendo, sio tuseme tu kwa maana ya kusema kuwafurahisha watu. Yaani ukishakuwa kiongozi unaoyakuta ambayo yalikuwa yamepangwa na serikali iliyopita au na baraza lililopita, basi ni wajibu wako kuyachukua na kuyaendeleza ili kuondoa gharama zingine, kwa sababu unapoanza kuandaa tena mradi mwingine ambao ni sawa na ule ule ambao ulikuwa umeshapangwa, ni kuharibu mipango mizima na fedha za wananchi. Kwa mimi niendelee kusisitiza tu kwamba miradi ambayo ilikuwa imepangwa ambayo tunaamini kabisa 2025 nafikiri baraza litarudi, mimi naamini litarudi. Kwa mimi ni waahidi tu wana Tunduma kwamba yale yote yaliyopangwa, wenzetu kama wataona kwamba hayafai na wakaweka pembeni, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya ule uongozi wetu wa kushirikisha, yani tunazungumza na wananchi, tunakwenda kwenye vikao na kwenda kuzungumza yale niliyotumwa na wananchi, kwa sababu ndio wajibu wangu. Kabla sijaenda kwenye kikao, nafanya mikutano kwenye mitaa yangu yote, nakuja kufanya mkutano wa pamoja, yale nayachukua nayapeleka halmashauri, tunajadiliana kwa pamoja, haya ndio ya wananchi. Lakini sasa imegeuka, wenzetu anajisikia tu kwamba leo nifanye hiki ambacho mwisho wa siku najikuta kinakuwa sio kipaumbele cha wananchi. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi niseme tu yale ambayo tulikuwa tumeyapanga kama vipaumbele na miradi ya wananchi, mimi niendelee kuwakumbusha tu kwamba hebu waifanye ile miradi na mwisho wa siku iendelee, kwa sababu ni faida ni ya kwetu sisi wenyewe kama Wanatunduma. Ndugu mwandishi wa habari, nishukuru pia kwa kunikumbusha hilo. Kama mwenyekiti tulikuwa tumeanza mradi wa uwanja wa michezo ambao uko pale Chapwa, na bajeti tulikuwa tumeitenga kabisa. Tulianza na kusembua, tukawa tumekubaliana kwamba tununue nyasi bandia tuweze kuweka pale ili Wanatunduma, kwa sababu naamini Wanatunduma ni wapenda michezo sana, lakini wanakosa maeneo ya kufanyia michezo. Na hili pia niwakumbushe wenzangu tu kwamba hebu walipe kipaumbele, kwa sababu ule uwanja pia wakishaujenga ule uwanja ni kipato ndani ya halmashauri. Timu nyingi zinakuja hapa, watakwenda kufanya mazoezi kwenye ule uwanja, wataingiza fedha na fedha hizo zitafanya maendeleo kwenye mji wetu wa Tunduma. Kwa hiyo kile ilikuwa ni chanzo ambacho sisi kama halmashauri tulikiangalia na tukaona kabisa kwamba tukifanya hivi Wanatunduma watatukumbuka kesho na kesho kutwa kwamba kuna jambo ambalo tulilifanya. Lakini wenzetu kama wameliona si muhimu sana, mimi niwakumbushe tu kwamba eneo lile pia kulipata tulifanya kazi kubwa sana sisi madiwani, kwa sababu ukiangalia maeneo yote yalikuwa yamehoziwa ni maeneo ya wananchi, lakini tulifanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata lile eneo ambalo halmashauri haikutoa hata senti 5 tulipata lile eneo. Tulipata kwa sababu tu ya ushawishi. Namshukuru mheshimiwa diwani wa aliyekuwa wakata ya Chapwa, alifanya ushawishi wa kuwashawishi wananchi ambao ndo walikuwa wenye lile eneo na wakalizia kwamba eneo lile wanalitoa.
Kwa maslahi mapana ya Wanatunduma. Kwa hiyo pale wakifanya lile eneo kwa maana ya wakalimaliza kwa maana ya uwanja wa michezo, naamini kutakuwa na vibanda vya maduka, kutakuwa na fursa nyingi kwenye ule uwanja. Tutapata timu nyingi ambazo kutoka nje ya mikoa kuja kufanya nani kwa maana ya kuweka kambi pale, watatupa vipato na tutapata fedha nyingi kutoka kwenye hizo timu ambazo zinakuja kufanya makambi kwa maana kwenye hayo maeneo.